Jambo la 10 litakalokuza biashara yako ni kuwa na bidii katika biashara yako. Kumbuka kuwa ili biashara yako itoke hatua moja kuelekea sehemu nyingine, una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na bidii. Ambapo sehemu ya kwanza ni lazima uwe na bidii katika kutafuta bidhaa ambazo wateja wako wanazihitaji. Kumbuka kuwa wateja wako ndio ambao wananunua bidhaa zako. Kwa hiyo inakulazimu na inakupasa ununue zile bidhaa ambazo wateja wako wanazihitaji. Kwa hiyo usinunue bidhaa zile ambazo wewe unazipenda alafu wateja wako hawazipendi. Kwa hiyo hakikisha unanunua bidhaa zile ambazo wateja wako wanazipenda. Kwa hiyo fanya juu chini, hangaika huko na huko kuhakikisha unapata bidhaa ili wateja wako wanapofika dukani kwako ama wanapofika katika ofisi yako ama wanapofika katika biashara yako waikute ile bidhaa ambayo walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo kama wewe ni dalali, tafuta ambapo viwanja vinapatikanika ili kwamba mteja anapofika akutane na bidhaa ambayo anahitaji. Eneo la pili ni lazima uwe na bidii katika kujifunza. Kumbuka kuwa haya maisha ambayo tunaishi yana tabia ya kubadilika badilika kila inapoitwa leo. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unafanya vitu kimazoea, ni lazima tu itafika wakati biashara itaanza kukukata. Kwa hiyo ili biashara isikukate na usonge mbele, inakulazimu uwe na bidii katika kujifunza. Ujue ni watu wanahitaji kitu gani, ujue mazingira ya wakati huu yanahitaji kitu gani, ujue majira ambayo upo nayo kwa wakati huo yanataka kitu gani, alafu ukafanya kile kitu ambacho kinahitajika wakati huo, ni lazima tu biashara yako itakuwa na itakuwa kubwa zaidi. Jambo la tatu, kuwa na bidii katika kutafuta wateja. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye umebweteka tu, lakini una uhitaji mkubwa sana kutafuta wateja, kujua ni kwa namna gani unaweza kupata wateja wako, lakini ujue ni kwa namna gani unaweza kuongea na wateja wako na ukawashawishi wakanunua bidhaa zako. Kwa hiyo kitu cha msingi katika biashara ama kitu cha msingi ambacho kinakuza kazi yoyote, biashara yoyote au jambo lolote ile ni bidii ya wewe ambaye unafanya hicho kitu ama wewe unayefanya hilo jambo. Kwa hiyo katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na bidii katika shughuli zako. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa hiyo siku za mbeleni tuna topic nyingine ambayo ni nzuri sana, usiache kufuatilia ili tuweze kujifunza na maarifa zidi kuongezeka katika fikra na fahamu zetu.